Sikia vizuri hapa. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini yafuatayo: mtoto habebi hatia ya mzazi, ila anaweza kubeba matokeo ya makosa ya mzazi. Umeona tofauti yetu na wengine? Hatia ya mzazi wako huwezi kuibeba wewe, roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Lakini matokeo yalichokifanya inaweza kutoka kizazi hadi kizazi. Ndio maana kosa la Eli peke yake alisema kwako hakuna atakayevuka miaka 40. Watoto wa Eli hakuna aliyevuka miaka 40 wa kiume. Na anasema ikatokea amevuka miaka 40, hatafanya kazi ya kipato, ila atakuwa ni mpasua kuni au mfanya vibarua. Ipo kwenye Biblia. Nakwambia hivi ili kaa chini, chunguza maisha ya kwenu. Unanielewa? Lakini chunguza maisha ya kwenu, nyumbani kwenu, ukoo wenu, hata wewe mwenyewe. Yaangalie, sema hivi, huu ndio mpango wa Mungu tuishi kuteseka hivi? Unaingia kitandani na msongo, unaamka na nini? Na msongo. Hapa Mungu hajakusudia iwe hivi. Na ukishaanza kushtuka tu, ukaanza kujitazama, sema mtoto wa dada yuko hivi, mtoto wa fulani yuko hivi, na yule yuko hivi, wote wako hivi. Hii hali sio ya kawaida. Sasa nifanyeje? Tunarudi kwenye upatanisho wa damu ya Yesu Kristo. Wakati nasoma hili somo na naliandaa kwa ajili yenu hapa, moja ya vitu vilivyonigusa sana ni kwamba damu ya Yesu inavunja mpaka maagano yaliyofanywa na mababu. Wanakuambia wewe ili ufanikiwe njoo kijijini ukaende ukatambike kwenye kaburi. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko kaburi la babu. Mungu atusaidie sana.